Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Serikali imeombwa kuingilia kati mauzo ya kiwanja cha marehemu Kassim Kivuyo kilichopo eneo la Matejo B, kata ya Sakina, jijini Arusha, ambacho kiliuzwa kwa madai ya kugharamia mazishi ya mwanaye Witness Kivuyo kinyume cha utaratibu wa mila za Kimaasai na Kiarusha na kusababisha adha kwa familia hiyo. Wakizungumza na kituo hiki nyumbani kwao, baadhi ya watoto na wajukuu wa boma hilo wameiomba serikali kuingilia kati swala hilo ambalo licha ya kutowahi kushuhudiwa katika maeneo mengine, wao wanautazama kama unyanyasaji wa kijinsia.
Yangu amefariki, tulikosa pesa ya kumstiri, lakini ikatokea ndugu baadhi wakabidi watudhulumu sisi watoto marehemu, eneo la hapo mbele nyumbani kutuuzia bila ridhaa yetu na bila ruksa yetu, na tukaamua kwenda kwa viongozi bila kutusaidia chochote.
Eneo sisi linatuathiri sana, maana yake ni sehemu ya nje kabisa ya kutokea. Tunaomba serikali utusaidie, maana yake hatuna sehemu pa kupita, ndo eneo hilo ambalo ndo lilikuwa sehemu ya kupita na ndo limeuzwa.
Mama amefariki, tukaambiwa kuna ile anatakiwa hospitali, tukaambiwa watalipa pamoja na mzee wa boma na viongozi wengine. Mwenyekiti ndo akashiriki kuuza eneo.
Uongozi wa eneo hilo kuanzia ngazi ya shina hadi mtaa unaonekana kutofautiana juu ya uuzwaji wa eneo hilo na kuongeza maswali.
Mazishi ya huyu ndugu yetu Lightness Ephraim Kivuyo. Alifariki KCMC, alifia hospitali ya KCMC, lakini baada ya kuwa amefariki kule kulikuwa kuna bili inahitajika katika hospitali ile. Basi ndugu kwenye kujichanga changa wakawa wamepata kama 250,000, haikawa kutimia lengo ambalo linahitajika kule hospitali. Baada ya hapo jirani mmoja alijitokeza, walimuomba jirani yule awasaidie hela. Kuna kasehemu kadogo chenye upana wa mita 3 kwa mita 5 akishikilia kama kuweka rehani.
Swala la hawa watoto kwa kweli ni swala ambalo ni zito. Wameshalileta kwangu wakilalamikia eneo hili kwamba eneo hili limeuzwa, na mwanzoni walisema kwamba wanaweka rehani, lakini walikuja kupata taarifa wakati wamemaliza kuzika, ndio wakaambiwa kwamba eneo limeuzwa, na kama kuna mtu yoyote ambaye analalamika eneo kuuzwa waweke hela chini.
Kufuatia majibu hayo, kituo hiki kimemtafuta mzee wa kimila Joseph Suveti ili kufahamu utaratibu wa mazishi kwa jamii ya Kimaasai na kubainisha kuwa swala la mazishi sio mzigo wa wafiwa na badala yake hubebwa na ukoo.
Huwa boma ndio linakaa linachukua kila kitu, linapanga utaratibu wa kumstiri mtu. Ni boma ndio lenye jukumu, si vinginevyo. Boma hata kama anadaiwa milioni 10, ni boma ndio linapaswa kulipa na kumstiri mtu wao.
Mary Mwita ambaye ni mwanasheria wa kujitegemea anabainisha sheria inasema nini pindi kunapotokea msiba hadi mazishi, huku akieleza kuwa hakuna mwenye uwezo wa kuuza mali yoyote ya marehemu isipokuwa kwa kibali cha mahakama.
Basi kama kuna mtu ametokea akauza mali ya mtu aliyefariki akidai kwamba ni kwa ajili ya shughuli ya mazishi, lazima aje atuonyeshe ni wosia gani uliokuwa umeandikwa wa kumruhusu yeye kufanya hivyo, na akishatuonyesha hivyo atuonyeshe kwamba hicho kibali cha kwenda kuuza hiyo ardhi au hiyo nyumba alipewa na mahakama.
Tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka huu, familia hii iliondokewa na dada yao Witness Kivuyo ambaye ndiye alikuwa mlezi wa familia baada ya baba na mama yao kufariki. Licha ya kuishi maisha magumu, hata kidogo walichokuwa nacho kimeuzwa na kuwaacha wakiwa hawajui cha kufanya.